Na Bwana Chris Wamalwa, ujue haya mambo yote yanarekodiwa. So na baada ya mwaka mmoja mimi nitarudi hapa tena kwa mkutano kama huu, na sasa ujipange. Asante.
Asante sana. Tafadhali Mama Mboga. Baada ya Mama Mboga akimaliza, nitamwomba mchuuzi wa barabarani ama hoka Bwana John Mburu aweze kufika hapa.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Basi mama mboga yangu itakuwa ni mafupi. Unajua tu hali ya wamama ya mboga, kasi bora peane mboga watu waende wakule. Kwa majina naitwa Florence Makoha kutoka Cherengani, maeneo ya Kachibora. Kwa hivyo mboga yangu nausia pale Kachibora, na tuko na changamoto nyingi, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Changamoto ya kwanza tunahusia barabara. Leo tunaambiwa toka hapa songa pale. Soko ya Kachibora ilijengwa, lakini ilijengwa ya watu mawe ya watu 40, na wao wote wamama ni wengi sana sokoni, zaidi ya 2000. Sasa sijui mmewakopesha hawa kufanya nini kutupeleka kule ndani, bado saa hii haisha. Changamoto la pili, tunanyeshewa na mvua. Jua ikija na tuchoma, hiyo pia ni shida. Shida ya tatu, hatuna pesa. Tunachukua pesa sa wale watu wa kando kando, anakopesha pesa, unaweka hapo bidhaa vyako, wakati umeuza jioni anakusimamia, anataka hiyo pesa zake. Sasa wakati anataka, wewe ni kama umemuuzia, unampatia, wewe unaenda nyumbani hata bila sukari kwa mkono. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunapitia. Tunaomba serikali ya kwanza, mkishika kasi kweli, mtufikirie, muone ya kwamba mtufungulie mali hao wamesema, hata kama ni cooperative ya mboka, ili tukiwa tunapewa pesa kuanzia kiasi ambayo kidogo ambayo mama wa mboka ataweza kulipa bila matatizo. Jambo lingine, wakati ambapo tena kuna ushuru pale unatakana ulipe kwa hiyo hiyo pesa ya mboka yako. Kwa hivyo tunaomba Deputy Rais kweli tukumbuke kama wamama wa mboka maeneo hii ya Transnzoia. Nimeongea kwa sababu mali naishi ni Kachibora, na nikitembea mpaka tauni naona mambo hayo yote wamama wakiumia. Jambo lingine ni kwamba sisi wamama tumesomesha watoto, watoto wako nyumbani, muangalie kweli mambo ya kazi. Mimi nimeuza mboga kwa zaidi ya miaka 10, watoto wamesoma, niko na watoto kwa nyumba ambayo wamefuzu ni watatu, lakini hakuna kazi mheshimiwa. Isu za mboga nimesema kweli mtusaidie ili tuweze kuendelea. Nasema ya kwamba sina mengi, lakini tukitaka kusema mengi, matatizo ni mengi. Ukiingia duka, bidhaa vya duka ni juu zaidi. Bidhaa vya duka ukienda kununua bidhaa vya muhimu ni nyingi, ni bei iko juu sana. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida kama hustler huwezi kweli kujimudu katika maisha. Kweli kabisa najua ya kwamba Mungu atakubariki Utakaa alia hiyo kiti, utukumbuke kama wamama, kwa sababu tunajua kwamba ukielimisha mama atakuwa ameelimisha ulimwengu mzima, si ndivyo? Sasa ya mwisho naombea Mungu awasaidie Mudavadi, Weta, Chris. Kwa lugha yetu tunasema wera mwe chikhabi kumusalira were. Were kekule chingira
Tu hapo. Ya kwanza umesema mungependa kuwe na soko mahali mnaweza kuuzia mali yenu ambapo mvua isiwahangaishe ama jua, na ile soko iko pale kwenu ni soko ndogo.
kidogo sana.
So unataka kama inawezekana serikali ikiweke pesa ya kujenga soko ya kutosha wafanyabiashara wote.
Asante. Ni hivyo hivyo mheshimiwa.
Bwana Chris Wamalwa, unasikia ile? So tutapanga serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutashirikiana kujenga soko, sio pale umesema peke yake.
Asante. Asante. Kila mahali.
Wewe umesema katika kila sehemu ya Transnzoia watu wanahitaji soko mahali wanaweza kufanya biashara yao yenye iko utaratibu, iko mahali ambao watu wanaweza kujisaidia, kuna mataa, kuna maji ambayo mnaweza kutumia.
Asante.
Ni sawa hivyo?
Asante mheshimiwa.
Haya, umesema vile vile juu ya pesa ambayo hamuna.
Pesa.
So huyu umesema kuna mtu wa kando kando hapo ambaye anawapatia pesa. Huyu mtu wa kando akikupatia 1,000 anadai shilingi ngapi jioni?
Anataka 120.
So akikupatia pesa, hebu tueleze vizuri hapo ndio tupate kujua.
Inafuatana na vile mmeelewana, vile utalipa na vile utamaliza.
So okay, so tuseme unakopa kama pesa ngapi kwa mfano? Tupatie mfano.
Mfano umechukua kama shilingi 5,000 ndio uweze kuleta bidhaa vyako, utalipa kwa siku 13 ukiwa unalipa shilingi 500 kila siku.
Kila siku. So unasema shilingi 5,000.
Sawa.
So 13 days times 500. So that comes to 6,500. So ndio comes to 6,500. So mama umesema, hebu tuelewane jameni.
Tuele.
So mama umesema ni vizuri vile umesema. Umesema akikupatia 5,000 unalipa 500 kila siku kwa siku 13. Kumaanisha utalipa shilingi 6,500.
Yes.
So kumaanisha ya kwamba ni kama 30%. Umelipa 30% ama something like that.
Ni kama 30%, sivyo?
Yeah, almost 30% in 10 days. Kumaanisha hiyo ni riba ya juu sana.
Sana sana.
So ukifanya kwa mwezi inakuja karibu 90%, alafu kwa mwaka inakuja karibu 900%. Lakini mama mboga analipa 900%.
Percent.
So unaona hapo iko matatizo.
Ni kubwa sana.
Sasa nataka nikuambie wewe kama mama mboga na wale wengine, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na hazina ya watu wa chini ambao ukikopa 5,000 ukikopa 5,000 kwa mwaka moja utatumia hiyo pesa kwa mwaka moja, na baada ya mwaka moja utalipa shilingi 5,000 na uongeze 200 peke yake, 250.
Tano.
Hiyo itaweza kuwasaidia, si namna hiyo?
Asante. Ubarikiwe sana.
So nafikiri tumekubaliana.
Aya, tunyamaze, tunyamaze tusikize.
Alafu jambo la mwisho. Jambo la mwisho umesema munalipa ushuru. Mimi nataka nikuulize Mama Florence. Saa ile unauza mboga, unauza kwa barabara?
Kando ya barabara.
Lakini unalipa ushuru. Sasa hapo kanya nini ndio wakulipishe ushuru?
Sijui. Hapo ndio sijaelewa. Kwa vile sijaelewa kweli.
So
ni ngumu sana kwa sababu hata mahali pa kwenda kujisaidia hakuna. Ukiingia kwa ploti ya mtu unakuta iko kofuli. Sasa nashindwa ametusaidiaje? Kweli serikali mkishika tu mtusaidie kweli.
Kwa sababu kama mtu anakulipisha ushuru, si lazima kuna kazi ya kufanyie.
Na hakuna.
Hajakufanyia chochote.
Hakuna.
Lakini ushuru unalipa.
Unalipa.
So hapo iko kasoro kidogo.
Sana muangalie hapo kweli.
Haya, asante sana mama, tumeshukuru.
Asante. Asante.
Asante sana kwa mawazo yako.
Mbarikiwe sana.
Asante sana. Basi pia vile vile ningependa kwa